Ni siku nyingine tena, tunatumai mzima wa afya na umemaliza siku yako salama. Sasa taarifa ambazo tumezipata sasa hivi ambazo zimetokea kuhusiana na mpira Tanzania. Hii ni kuhusiana na Feisal Salum Abdallah ambaye ameandika maneno mengi sana kuhusiana na mgogoro wake na Dar es Salaam Afrika. Na sisi kama Daily Media tukuletea taarifa hii na tunanukuu kile ambacho yeye amekiandika, na akianza akisema kwamba nanukuu, ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja na kwa dhati nimetumikia klabu yangu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa. Sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Dar es Salaam Afrika. Hivyo nimeamua kwenda mahakama ya usuluhishi ya michezo, yani CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadiri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu cha timu ya taifa Tanzania na Zanzibar Heroes katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatuma Karume na wanasheria wengine wanafanya kazi bure. Unaweza kuchangia kwa lipa namba hiyo hiyo inavyoonekana hapo, lakini pia hapa unaweza pia kwa namba nyingine kwa Tigo Pesa namba naweza kutaja hapa 06 79 12 88 99. Jina linatoka Faisali Abdalla na lipa namba ni 5406394. Huyo ni kijana Feisal Salum akieleza mazito kuhusiana na namna ambavyo yeye na Dar es Salaam Afrika wamekuwa na mgogoro. Sasa kijana ameamua kwenda kasi, lakini shida hapa ni kwamba yeye hana gharama zile za kulipia kwa ajili ya kufungua jalada kule katika mahakama ya michezo ya kusuluhishi kasi. Kwa hivyo anaomba Tanzania waweze kumchangia kadri iwezekanavyo. Kwa kifupi tu Dar es Salaam Afrika na Faisal wamekuwa na mgogoro, lakini TFF na kamati ya wachezaji iliamuru kuwa Faisal bado mchezaji halali wa Dar es Salaam Afrika. Kwa sasa sisi kama Daily Media hatuna cha ziada, tukutane katika wakati mwingine.